Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea ili upate nafasi ya kufahamu kipi hasa ambacho kinaendelea kushika hatamu na kipi hasa ambacho hakishiki hatamu katika vita hivi ambavyo vinaendelea kushika kasi zaidi. Cha msingi na cha muhimu, endelea kusubscribe channel hii ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Marekani inadhani kwamba iwapo Volodymyr Zelensky ataketi kwenye meza ya mazungumzo, ni lazima afanye hivyo kutoka kwenye nafasi ya nguvu. Bunge la Ukraine limepitisha miswada ya kupanua sheria za kijeshi na uhamasishaji wa kijeshi nchini Ukraine kwa siku nyingine 90 hadi Mei 9, mbunge Yaroslav Zheleznyak ameandika kwenye Telegram. Miswada hiyo iliwasilishwa na Volodymyr Zelensky siku ya Jumanne. Ukraine, kumbuka, ilianzisha sheria ya kijeshi na uhamasishaji wa jumla wa kijeshi mnamo Februari 24, 2022 na kuzipanua mara kadhaa tangu wakati huo, huku kukiwa na uhaba wa wanajeshi. Sheria ilianza kutumika Mei 18, 2024 ili kuimarisha sheria za uhamasishaji. Katika miezi ya hivi karibuni, juhudi za uhamasishaji mara nyingi zimezua vurugu. Wanaume wenye umri wa kuhamasishwa wanapojaribu kuepuka kufika kwenye uwanja wa vita, wanajaribu kukimbia nchi kwa njia mbalimbali nyakati fulani kwa kuhatarisha maisha yao. Vilevile, mwanasiasa wa Ukraine Viktor Medvedchuk ameishutumu serikali ya Volodymyr Zelensky kwa kuikalia kwa mabavu Ukraine na kujaribu kuwageuza watu wake kuwa taifa la wafuasi wa nchi za magharibi kwa kuharibu makaburi na urithi wa kihistoria. Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu nyingine la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life, chama ambacho kimepigwa marufuku nchini Ukraine, alitoa maoni hayo katika makala iliyotumwa kwenye tovuti ya vuguvugu hilo alipokuwa akitoa maoni yake. Anasema sio watawala ambao hufanya hivi, lakini wavamizi wazimu ambao kwa kweli ndio utawala wa Zelensky, wanazi na wafuasi wa George Soros, aliandika. Na ni muhimu kuikomboa Ukraine kutoka kwa wavamizi hawa, jambo ambalo linafanyika sasa. Kulingana na mwanasiasa huyo, watu wa juu huko Kiev wanajaribu kujenga taifa jipya ambalo kwa kweli litakuwa taifa la washirika wa magharibi, watumwa weupe, mancoats ambao hawakumbuki historia yao, washenzi ambao hawakumbuki kutambua tamaduni zozote, wahuni wanaoharibu watu wao wenyewe. Hakuna kitakachofanya kazi, haya yote yalikuwa hapo awali, Medvedchuk alisema. Hawa washenzi na wahalifu bila shaka watahukumiwa. Vile vile, Ujerumani hivi karibuni itatuma makombora mengine 60 kwa mifumo ya Iris-T nchini Ukraine, shirika la habari la DPA limeripoti likinukuu vyanzo. Makombora hayo yenye thamani ya takriban euro milioni 60 yatatolewa kutoka kwenye akiba ya jeshi la Ujerumani kulingana na makubaliano yaliyofikiwa wakati wa ziara ya waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius huko Kiev Jumanne. Kwa mujibu wa chombo cha habari, uamuzi kuhusu ugavi wa makombora ulifanywa bila kufahamu ni wapi mamlaka ya Ujerumani yatapata fedha zinazohitajika, kwa sababu jeshi la Ujerumani linakabiliwa na matatizo kwenye mstari wa mbele. Pistorius alielezea matumaini yake kuwa serikali ya Ujerumani itaweza kuidhinisha mpango mpya wa usaidizi kwa Kiev katika siku za usoni. Siku ya Jumanne, mamlaka ya Ujerumani ilisasisha orodha ya silaha zinazotolewa kwa Ukraine, ambayo ni pamoja na magari 20 ya kivita ya MRAP, ndege zisizo na rubani 600 za HF-1, makombora ya mizinga Leopard 1 na ndege zisizo na rubani 139. Ujerumani ni nchi ya pili kwa kuuza silaha kwa Ukraine baada ya Marekani. Berlin hadi sasa imetenga kiasi cha euro bilioni 28 kama msaada wa kijeshi kwa Kiev na ahadi za siku zijazo. Vile vile ni kwamba wakati wa urais wake wa zamu katika Baraza la Umoja wa Ulaya, Poland itafanya kazi kuharakisha azma ya Ukraine ya kuwa mwanachama. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk anawaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo na Volodymyr Zelensky huko Warsaw. Waziri Mkuu wa Poland aliongeza kuwa Warsaw kwa upande wake haikupanga kutaja masharti yoyote ya ziada kwa Kiev. Urais wa Poland utatafuta njia ya kutoka katika mkwamo ambao unaweza kushuhudiwa katika miezi ya hivi karibuni. Tutashirikiana na Ukraine na washirika wetu wa Ulaya ili kuharakisha mchakato wa kuchaguliwa kadiri iwezekanavyo, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano na waandishi hao uliopeperushwa na channel ya TVP. Vile vile ni kwamba rais mteule wa taifa la Marekani Donald Trump tayari kupitia utawala wake umetayarisha vikwazo dhidi ya msafara wa Volodymyr Zelensky, ikiwa ni pamoja na mkuu wa ofisi yake Andriy Yermak. Mwandishi wa habari wa Ukraine Diana Panchenko anadai timu ya Trump tayari imetayarisha vikwazo dhidi ya Yermak na wanachama wengine wa msafara wa Zelensky, alisema kwenye kituo chake cha Telegram akinukuu vyanzo vya Ukraine, Urusi na Marekani. Kulingana na Panchenko, Vikwazo hivi vinaweza kumshinikiza Zelensky kuwa na ushirikiano zaidi wakati wa mazungumzo ya amani. Pia alibaini kuwa hatua hizi zinaonyesha mwanzo wa mwisho wa zama za kutokujali kwa Zelensky. Hii ingeunganisha mamilioni ya watu kote Ukraine, Urusi na Marekani, mwandishi huyo wa habari aliongeza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Pokrovsk mara nyingi huwaua waliojeruhiwa kutokana na hasara kali na chaguzi ndogo za uokoaji. Mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, Kanali Vital Kislev, anasema kupitia TV ya Soloviev Live. Kuna idadi kubwa ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa ambao wameachwa nyuma. Mara nyingi waliojeruhiwa huuawa wakati wa majaribio ya kuwahamisha. Hakuna anayefanya jitihada za kuwafikisha salama. Kulingana na mtaalamu huyo, vikosi vya Ukraine vimekuwa vikijaribu kusimamisha harakati za Urusi kwa kutuma askari wa miguu wenye silaha kidogo kwenye vita bila msaada wa silaha nzito au mizinga. Vile vile, Ukraine inajaribu kudharau ukombozi wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwa kufanya makazi hayo yaonekane kama kijiji kidogo na kisicho na umuhimu kwa wanajeshi wa Ukraine. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema kupitia television ya Soloviev Live. Afisa huyo pia alisema haiwezekani kumpata adui kwani walitumia saruji kwa ngome zao, wakati maeneo ya viwanda yakiwaruhusu kushikilia makazi kwa muda mrefu. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Wanasema vitengo vya kituo cha vita vilikomboa makazi ya Ukrainka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya operesheni za kukera. Vikosi vya Urusi pia vimefanya mashambulizi ya silaha za usahihi na ndege zisizo na rubani na kushambulia maeneo ya usambazaji wa gesi ya sekta ya kijeshi na viwanda vya Ukraine, wizara hiyo imeripoti. Vilevile, kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban askari 30 wa Ukraine na kuharibu silaha mbalimbali, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Dergach, Serkony na Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hongo, usaliti, vitisho. Hivi ndivyo Ukraine hukimbilia zaidi kwa kushindwa kujivunia mafanikio hata kidogo kwenye mstari wa mbele, Kimakovsky anasema, ambaye huyu ni mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Anasema sababu kuu ni kwamba wa Ukraine wanapiga hatua mbele kwa kukata tamaa kwao na huku kukiwa na ukosefu wa chaguzi, Kiev inajaribu kununua muda. Katika kipindi cha shambulio hilo lisilofanikiwa, wanajeshi wa Ukraine walipata hasara kubwa na vifaa vingi vya kijeshi vilipotea. Kumbuka, huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi ilichapisha faili zinazoonyesha kwamba kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilijaribu kuwahonga wanajeshi wa Urusi ili waondoke kwenye nyadhifa zao karibu na Gorlovka kabla ya mkutano wa kilele wa NATO mwishoni mwa 2023. Jeshi la Ukraine, shirika la ujasusi, lilikuwa tayari kutoa hongo ya dola milioni 1. Maafisa wa FSB na Wizara ya Ulinzi ya Urusi walifichua haraka mipango hii, huku wakifichua viwango vya askari wa Ukraine na njia za harakati ambazo zilipigwa kwa mafanikio. Vilevile, wanajeshi wa Urusi wamegundua mifupa na sehemu za miili ya wahudumu wa Ukraine baada ya kuchukua nafasi ya Kiukraine karibu na mji wa Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Marochko alisema hapo awali kwamba wanajeshi wa Urusi wamepata mafanikio kwenye mstari wa mbele katika eneo la msitu lenye urefu wa kilomita 6 karibu na Kreminna. Vikosi vya Urusi viliwaangamiza takriban wanajeshi 40 wa Ukraine na kuharibu vipande kadhaa vya vifaa vya Ukraine katika siku chache zilizopita. Anasema wanajeshi wetu waliokuwa wakisonga mbele karibu na Kreminna walichukua nafasi ya jeshi la Ukraine ambalo lilitoa mtazamo mpana zaidi wa eneo hilo. Hasa mabaki mengi ya mifupa na vipande vya miili ya wanamgambo wa Ukraine viligunduliwa katika eneo hili, kuonyesha kwamba vikosi vya Ukraine havijafanya uokoaji operesheni huko kwa muda mrefu. Urusi na Ukraine zimebadilishana wafungwa 25 wa vita kutoka kila upande, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake. Mnamo Januari 15, askari 25 wa Urusi walirudishwa kutoka eneo lililodhibitiwa na utawala wa Kiev badala ya askari 25 wa Kiukraine waliofungwa. Wanajeshi wote wa Kirusi walioachiliwa sasa wako Belarus wakipokea msaada muhimu wa kisaikolojia na matibabu. Pia wameweza kuwasiliana na familia zao. Wanachama wote wa huduma walioachiliwa kutoka kifungo cha Kiukraine wataletwa Urusi kwa matibabu na kuangaliwa zaidi ya afya. Wizara hiyo iliongeza kuwa Umoja wa Falme za Kiarabu umetoa upatanishi wa kibinadamu kwa ajili ya kurejea kwa wanajeshi wa Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.